Jambo wenzangu, karibuni tena kwenye channel yangu. Huyu ni Maggie. Asante kwa ujumbe wenu. Maoni yenu ni ya muhimu. Mmenitia moyo kuendelea na hii channel. Msisahau kubonyeza subscribe na kusambaza huu ujumbe. Asante kwa wale ambao wameangalia maktaba yangu ya kanda zangu. Endeleeni na moyo huo huo. Hotuba ni maelezo ambayo hutolewa na mtu mbele ya watu kuhusu mada fulani. Kawaida hotuba ina mwanzo, mwili na hitimisho. Katika kanda hii ningependa kupitia mambo matano ambayo yatakusaidia ili kutoa hotuba ya kusisimua wasikilizaji wako. Kwanza, jiamini. Thibitisha kuwa unaamini unachosema kwa dhati. Simama wima. Usichezeshe mikono wala miguu yako. Angalia hadhira yako unapoongea. Pia, sauti yako isikike vizuri. Tamka maneno yako vizuri. Pandisha na kushusha sauti yako vilivyo. Pili, waelewe wasikilizaji wako. Tumia lugha ya kiwango chao. Pia jaribu kutumia hadithi za kusisimua. Ikiwezekana, hadithi itokane na tajiriba yako. Elewa hadhira yako, imani zao na mila zao. Halafu tumia hadithi kuonyesha hisia zao, kwa mfano, matamanio yao, hofu yao na kadhalika. Tatu, kumbuka kuwa lengo kuu la hotuba yako ni kuwasilisha ujumbe. Kwa hivyo tumia msamiati ama maneno ambayo ni rahisi kueleweka. Hakikisha utagusa hisia na fikra za wasikilizaji wako. Nne, jenga taswira katika akili zao. Taswira ni maelezo yanayojenga picha fulani akilini mwa msikilizaji. Pia tumia lugha ya ucheshi hapa na pale. Hii itakusaidia kwanza kupamba lugha yako na pia kuhakikisha umeteka makini ya hadhira au wasikilizaji wako. Tano, kumbuka kwamba hotuba yako inalenga kuwashawishi watu kutenda jambo fulani katika maisha yao. Kwa hivyo, unaweza kumalizia hotuba yako kwa swali ama ombi la kuwataka wasikilizaji wafanye jambo fulani. Asante kwa muda wenu. Tafadhali nitumie maoni yako. Pia usisahau kubonyeza like, subscribe na kusambaza huu ujumbe. Nalikunja jamvi kwa leo. Tukutane tena majaliwa.